Ninaitwa Askofu Lawi Mwankuga, Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki. Ninamshukuru Mungu kushiriki mkutano huu wa idara ya Umoja Vijana B, mkutano ambao ni wa KMT Kanisa Moravian Tanzania, ambao tumefanyia huku Jimbo la Kaskazini Moravian hapa Dodoma. Mkutano umekuwa mzuri. Kipekee nashukuru majimbo kwa ajili ya kuwezesha vijana kuweza kufika kwenye mkutano huu. Niwashukuru viongozi wa idara. Si jambo rahisi kukusanya vijana wengi namna hii katika mkutano huu. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba kwenye mkutano huu kumekuwa na mafundisho mbalimbali kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya mambo ya uchumi na kwa ajili ya mambo ya ulimwengu unaobadilika. Kwa kusanyiko la namna hii kuweza kukusanyika kwenye mkutano wa KMT ni jambo la kipekee kwa sababu vijana ni nguvu ya kanisa na ni nguvu ya taifa. Uwepo wa vijana mahali hapa kukusanyika na kujifunza katika mafunzo ya kuthaminiana na kumpenda Mungu ni jambo la kipekee kwamba tunakuwa na kanisa ambalo ni kanisa zuri, wanalipenda kanisa lao na wanalipenda taifa hili. Kwa namshukuru Mungu kwamba mkutano umekuwa mkutano wa amani na umekuwa mkutano mzuri, na ndani yake hata hamasisho la namna ya ushiriki uchaguzi, namna ya kwenda kupiga kura imekuwa sehemu ya hamasisho, na si kupiga kura tu, hata kwa nyakati zingine kwamba vijana ni vizuri kuendelea kujitokeza kushiriki hata kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hali ya uchaji unapokuwa uchaji mwema, tukiangalia akina Yusufu, akina Daniel, kwa vijana kama tunapokusanyika katika makusanyiko ya namna hii, tukipata vijana wazuri namna hii kuwako kwenye ngazi mbalimbali, ni jambo la kumshukuru Mungu, na tunawategemea vijana wako vizuri.
Wito wako sasa kwa vijana wa kanisa la Moravian Tanzania kwa ujumla wake ni upi hasa katika nafasi ya kumtumikia Mungu?
Wito wangu kwa vijana kupitia mkutano huu, sawa sana mafundisho ambayo yalikuwepo, hamasisho ni kutoipenda dunia na anasa zake, ila kumpenda Mungu. Kwa shauku yao iwe Mungu kwanza, ili waweze kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa wito wangu waendelee kulipenda kanisa lao, maana ndo sehemu ya utumishi wao, kwamba Mungu kwanza. Ukijitenga na kanisa unajitenga na Mungu. Kwa uendelee kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano mazuri na kanisa, maana kanisa ndo maisha haya tuliyo nayo. Nje ya kanisa baraka hazipo. Kwa niwaombe vijana waendelee kumtumikia Mungu, waendelee kulipenda kanisa lao. Kanisa ndo maisha kwa ujumla.